Habari za michezo na burudani. Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema zoezi la kukamata filamu za nje na ndani ambazo hazina stempu ni endelevu na kuwaonya wafanyabiashara kufuata kanuni na taratibu zinazoongoza usambazaji wa kazi hizo. Mali Choto ana taarifa kamili.
Yako jijini Dar es Salaam, zaidi ya maduka 180 yamefungwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika zoezi linaloendelea la kukamata kazi zote za filamu ambazo hazina stamp za mamlaka hiyo. Almasi Msuya, Omisoni Obodia na Hassan Zaga ni wafanyabiashara wa filamu hizo.
Mikataba ya wasanii husika. Sasa wasanii wenyewe ni kama kina Arnold Schwarzenegger, Van Damme, tutapataje mikataba yao? Sasa iko tunaomba serikali kama ina uwezo itusaidie, kwa sababu inawakilishi dunia nzima.
Kuchukua hata mzigo wa machinga, tupo wengi sana ambao tumejiajiri. Hususani kwa ukiangalia hapa umati wote huu wa watu wamejiajiri. Leo hii serikali inapokuwa inazuia kitu kama hichi hapa, sisi tutakwenda wapi?
Kazi kutoka China hazina stika, lakini tunazileta kupitia bandarini na bandarini zinapita, na kwa hiyo tunalipa.
Mkurugenzi wa elimu kwa walipa kodi wa TRA Richard Kayombo anasema zoezi la kukamata filamu ambazo hazina stempu za TRA ni endelevu na linalenga kulinda kazi za wasanii wa ndani.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa uhalali na si vinginevyo. Hivyo chochote ambacho tutakuta kiko kinyume cha utaratibu tutakamata na tutakichukua, kwa sababu si kazi halali. Na vile vile itambulike kwamba huu ni ukwepaji wa kodi. Kama mtu anauza kazi hajaweka stamp, na hili jambo limekuwepo karibu miaka miwili, tumechaka na makundi mbalimbali, tumewaelimisha na wanaofahamu wote, na ndio maana wananunua stamp. Sema tu zinatumika vibaya na wengine hawabandiki. Kwa hiyo udanganyifu ambao ulikuwa unafanyika ufike mwisho, na tuende na utaratibu ambao unastahili kufuatwa ndani ya nchi kwa kuweka stamp kwa kazi ambazo ni halali.
Katibu mkuu wa Bodi ya Filamu Tanzania Joyce Fisso anasema wafanyabiashara wa filamu za nje walipewa muda maalum wa kuweka stempu za TRA pamoja na elimu ya usambazaji wa filamu hizo, kauli iliyoungwa mkono mwenyekiti wa wasambazaji wa filamu za ndani Moses Mwanyiru.
Wanapaswa kuheshimu sheria, hakuna aliye juu ya sheria, na kwa kweli uzi huo utaendelea mpaka kuhakikisha kwamba wote tumerejesha nidhamu katika sekta ya filamu, kwa kuwa filamu za nje zinazokuja hazikatazwi, lakini zifuate sheria, kanuni na taratibu, ikiwemo kupata ithibati kutoka kwa mwenye kazi, kukaguliwa ifo na kupewa daraja na bodi ya filamu na kupata stampu za TRA.
Ni filamu ya ndani ya nchi au nje ya nchi, muziki wa ndani au wa nje, lazima zifuate utaratibu kwamba kama ni filamu lazima zipitie bodi ya filamu, hata kama imepewa kibali nje, lakini ikifika bodi ya filamu wanakagua tena kuangalia inaendana na maadili ya kwetu. Baada ya hapo wanawapa kibali. Wakishapata kibali, TRA haiwezi kuwakataa, lazima watawapatia kibali. Hivyo hivyo ni muziki, kwa hiyo ni utaratibu tu wa kisheria.
Kanuni za stempu za kodi kwa bidhaa za filamu za muziki zipo chini ya sheria ya ushuru wa bidhaa ambazo zilitangazwa kupitia tangazo la serikali namba 244 la mwaka 2013 na linatekelezwa kupitia taasisi tatu za serikali ambazo ni TRA, COSOTA na Bodi ya Filamu Tanzania. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.